Ndugu yangu.
Shwari, siku imefika.
Usiku wa manane, siku ambayo tulikuwa tunaisubiria imewadia. Nadhani wenyewe mnajionea namna ambavyo mashabiki wako tayari kwenda kuiangalia mechi ugenini kwa mara ya kwanza. Tunasema tunaenda kuizima Kigali, tunaenda kuzima ngome ya ugenini. Unajua, unapocheza mechi ugenini na unapocheza mechi nyumbani kuna utofauti kidogo. Unaona wingi wa mashabiki wa Young Africans. Tiketi za kule umesikia taarifa zilivyo rasmi kwamba mzunguko ni shilingi 20,000. Kwa hiyo ile wakati tunasema Yanga Day kiingilio chetu kinaanzia shilingi 10,000, kilikuwa kinamaanisha kwamba wananchi wajiandae, kwa sababu mpira sasa hivi ni gharama na utaenda ugenini utakutana na hali kama hiyo. Sasa hebu jiulize wanachama wangapi wanaondoka na magari kama haya, zaidi ya magari 30. Kwa hiyo ni zaidi ya wanachama ambao wanaenda kule karibuni 500 mpaka 1,000 ambao tunaenda kuivamia Kigali. Tunaenda kuujaza uwanja wa Kigali na utaona namna ambavyo tutakwenda kushabikia timu yetu vizuri.
Vipi, kujaza magari sio shida, turudi hapa, ushindi upo?
Ushindi upo, ushindi upo na wala hauna shida. Ushindi unaanzia nje pale ambapo mashabiki wako tayari, unaona hakuna uoga, kila mtu ana hamasa kwenda kuiangalia mechi ugenini. Ina maana pale tayari umewapa nguvu wachezaji wako. Kama tumeshawatia nguvu kwa wachezaji kwa staili hii, ina maana kilichobaki ni upambanaji tu wa dakika 90. Na kwa namna Yanga ilivyo na El Merreikh sasa hivi walivyo, Yanga ni kubwa sana brother. Yaani kushinda ugenini sio story sana kwa Yanga kwa sababu tumeshazoea, lakini kwa namna ambavyo tunaenda kushinda kwa sasa, yani tunaenda kushinda kwa asilimia zote 90. Kwa hiyo ina maana sisi tuna uhakika tunaenda na tunarudi na ushindi.
Wapinzani wenu wameondoka, na moja ya neno ambalo waliongea ni kwamba wanawashangaa nyinyi leo hii wa kwanza kutambia magari sijui 12, 13, wao walishapita huko.
Waliwahi kutoa lini? Kama wamewahi kufanya kama hivi lini? Washawahi kutoa gari zinazozidi 5? Mara nyingi tunaonaga wanatoka na gari lao moja, mwaka huu ndo wamejitahidi wametoa gari mbili, lakini hizi ni gari zaidi ya 30. Kwa mara ya kwanza duniani, hii mimi nawapa rekodi ziwekeni sawa sawa. Kwa mara ya kwanza duniani klabu inaenda kucheza mechi ya ugenini wanakuwa wengi kuliko wenyeji. Kwa mara ya kwanza, yani timu inatoka nje ya nchi, mashabiki wanakuwa wengi waliotoka kwenye mipaka ya Tanzania. Hii ni rekodi ambayo inatakiwa iheshimike, na hii yote ni kazi kubwa ambayo amefanya Ali Shaban Kamwe, kafanya hamasa kubwa sana. Kila mtu anajisikia proud kwenda kuiangalia timu ugenini. Hii ndio tunaanza kwenye raundi ya kwanza brother, tutaingia hatua ya makundi. Utaishuhudia Yanga ambayo tutaenda kujaza viwanja vya National Ahli, tutaenda kujaza viwanja vingine vikubwa zaidi ya hivi ambavyo tunaenda.
Ndugu yangu, Simba hawawagusi msimu huu kwenye vile vilabu ambavyo vinafuatiliwa sana kwenye Instagram namba 1, lakini tumeona takwimu ambazo zimetolewa usiku Ally Kamwe ameziposti ile shirikisho la historia na takwimu la mpira wa mguu namba 3, mnyama haonekani. Bodi nini hii tuseme?
Ni lazima kwa sababu klabu ambayo inafuatiliwa ndio inayofanya vizuri zaidi. Kilichobaki ni kitu kimoja tu kwa wananchi, namba inayosoma kwenye Instagram yetu ya 2 millions bado haitoshi. Kama kweli tunafuatiliwa zaidi, basi tujitahidi kwenda kuongeza followers pale. Ina maana wananchi labda hawajaelewa namna ya kufollow page rasmi ya klabu yao. Kwa hiyo twende pale tukafollow page yetu, tuongeze idadi ya namba, tufike kwenye milioni 5 mpaka 6. Ile ndo ambayo mimi itanifurahisha zaidi. Hii ya mwezi mwezi mimi kwangu bado haijakaa sawa sawa kwenye moyo wangu. Nadhani ili moyo wangu ukae sawa sawa, ni furahi vizuri, nione namba ya followers ambayo imeongezeka zaidi. Kwa hiyo kupush kwa sasa wananchi, twende tukafollow page zetu ili tuongezeke, tuwe idadi ya watu ambao wameifollow klabu yetu kwa wingi, iwe ni Yanga ndo klabu ya kwanza yenye followers wengi. Kwa hiyo maombi yangu ni hayo kwenye kufuatiliwa kwa mwezi, kwa sababu upande wa digital platform za Young Africans tunafanya vizuri sana kwa sasa, kuanzia story ambazo zinatengenezwa ni lazima ufuatilie. Huwezi kuamka asubuhi bila kuingia kwenye page ya Young Africans, aidha iwe Instagram au iwe kwenye application ya Yanga, yani ni lazima ili kuipata ile taarifa kamili. Kwa hiyo kilichobaki sasa, badala kwenda tu kufuatilia, hebu tuende tukafollow, tuweke tu kile kidoti cha followers pale, tuendelee na maisha mazuri.
Na vile viwango ambavyo vimetoka usiku vipi? Simba kama waamini hivi, huyu Yanga ashike nafasi ya 3 hapo, hao wapo kwenye top 10.
Bado hawajasema mpaka waseme. Yaani ile bado hawajasema mpaka waseme. Tukimaliza msimu namba 2 nyuma ya National Ahli. Msimu tukiumaliza kwenye Champions League ya Afrika nyuma ya National Ahli tuko Young Africans. Pale hawaamini macho yao. Kijimbo walikitunga chenyewe sasa hizi kinaanza kuwa hukumu. Kile cha hawaamini macho yao, na hawaamini macho yao kweli. Mpaka msimu ukitakamatika hapa ukimalizika, National Ahli wa kwanza, wa pili Young Africans.
Vipi sasa huyu mnyama Simba kule Zambia anatoboa kweli goli?
Kwangu mimi atoboi. Hii tuiweke vizuri kabisa. Udugu upo, ujirani upo, na umeona klabu hizi zimekubaliana kwamba kuwe kuna umoja wa mechi za kimataifa. Lakini nadhani tutapigana tough sana nyumbani. Lakini kule ugenini hapana.
Kwa nini kama mbona umeanza kumkataa mnyama mapema mbona?
Sijamkataa ndugu yangu. Squad alionayo nikimwangalia Power Dynamo ugenini amnyama atoboi. Mpaka half time tutambiana vizuri kwa sababu kuna Azam Max, tutakuwa tunaangalia kwenye Azam Max tukiwa pale Kigali. Lakini mimi naamini Young Africans ndio ambaye ataenda kuliwakilisha vyema taifa hili.
Ndio. Uwanja wa Pele Stadium kule Rwanda. Kwanza tuambieni utayari wenu kuelekea kwa kabili El Merreikh kule Rwanda.
Ndugu yangu ni uye radhi ndugu yangu. Saizi ni saa 9 usiku. Ukiniuliza mambo ya timu utayari wake nitakudanganya tu.
Sio timu kiujumla, wana Yanga wote, shangwe la mashabiki, safari za kwenu nyinyi wote.
Wewe hapa tuzungumzie shangwe la mashabiki, mwitikio wa safari. Na unasemaje bwana? Sawa. Sisi bwana tunamshukuru kwanza sana sana Mwenyezi Mungu. Ile siku ambayo tulidhamiria iwe ya safari imefika na tumeamka salama. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 mashabiki na wanachama Young Africans. Sasa hivi ukitazama saa shaka ni saa 9 usiku, lakini wameitikia kwa wingi na wako tayari kwa safari ya kuelekea Kigali, Rwanda kuisupport timu yao. Wakati tunatangaza jana kwamba tutakutana saa 9, pia mimi nilikuwa na wasiwasi hawa watu watawahi kweli kweli muda huu, lakini watu wamewahi kweli kweli na wako tayari kwa safari ya kuelekea Kigali, Rwanda. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa Young Africans nawapongeza sana wanachama hawa, na ninaamini hizi clip ambazo mmezishuti zitafika kwa wachezaji, zitafika kwa benchi la ufundi na wataona utayari ambao wako nao wanachama na mashabiki kwenda kuwasupport pale Pele Stadium.
Pengine kama mashabiki hawajaridhika hivi, wanaona kama mabasi hayatoshi kuelekea Rwanda, hamkuwaza pengine kuongeza at least idadi nyingine mabasi?
Tulikuwa tuna aha, bwana mshapanda umwe toa mzigo.
Hebu ngoja nikusaidie.
Amenong'oneza.
Nini tena shekhe?
Amenong'oneza hii zawadi ya msemaji.
Zaje msemaji
Kuna jina kanong'oneza aliyeleta.
aliyeleta ni Mtanzania,
Nimjue kama yupo Tanzania, na sio tu Mtanzania, Tanzania mwanamke.
Mwanamke,
Kaleta zawadi kwa yeye anaenda Kigali, kaleta zawadi.
msemaji na waandishi,
Tunaona kwa mbali.
Msemaji na waandishi kwenye vyakula mnaunga umoja.
msemaji na waandishi.
Tunaona kwa mbali. Tunaona kwa mbali.
Ndugu zangu tutakula wote, msijali, tutakula wote, tutaenjoy. Mwakalobo, panda humu nao kawaoji. Panda humo kawaoji humo. Niambie. Bwana, sisi tulifunga hili zoezi siku ya jana. Na kimsingi kwa ukubwa wa Young Africans, kwa mwamko ulivyokuwa safari, tulijua watu wangekuja wengi sana. Kwa hiyo tusingeweza kuwa accommodate wanachama wote ambao walikuwa tayari kusafiri. Kwa hiyo tukatenga muda, tukazuia. Hapa ninapokuambia nimekutana na watu kama 6 pale ambao wao wananiambia bana, hela yetu hii hapa, passport hii hapa, tafutie gari niende. Tukamwambia utaratibu tulikuwa tumeufanya umeshafungwa. Kwa hiyo tunaomba hawa ambao wamepata nafasi wakatuwakilishe kwenda kuishabikia timu yetu kule Kigali, Rwanda.
Ally Kamwe, mara nyingi ulikuwa kila ukiendesha kitu chochote kimekuwa kikikubalika kwa wananchi. Ally Kamwe, zungumza kidogo nini ambacho unajivunia kwa mashabiki hao wa Young Africans? Kila jambo ukigusa tu linakubali.
Wala sio kwa sababu ya ujanja wangu, ni kwa sababu ya mahaba, mapenzi mazito ambayo wanayanga wako nayo kwa timu yao. Hapa nilipokaa mimi angekaa mtu yoyote.